Unapigia Ruto unakuja kutuambia hapa uchumi imepanda. Enda uambie mama yako uchumi imepanda. Ruto,
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Si Mungu akuongelesha bijueni nabii. God talk to Ruto.
Lakini Mungu halali.
Mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli?
Ruto umechanganyikiwa. Na leo baba amekohoa. Raila Amolo Odinga amekohoa. Na maandamano tunarudi. Tunarudi maandamano.
Yule mtu anajaribu kupiga piga kabunduki hapo ile liua kama pasta hapa. Natuma onyo. Nisilete hii kofia. Sergeant, wapi yangu? Na mimi nisivae. Mimi nikivaa, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi sitoki mpaka niachieve ile kitu nataka.
Ruto, weka juu always. Ruto, pandisha condom. Pandisha kila kitu. Kwa sababu Raila alimwambia, Uhuru akawaambia, hamkusikia.
Serikali ya UDA chumvi from 5 bob hadi 30 bob. 20, Ruto ameongeza 25. Na bado unasikia Gachagua anaongea venye anataka.
Tupatie nafasi tupunguze gharama ya chakula, watupatie nafasi tupange ajira ya hawa vijana, wawache kututisha bwana.
Na kitu ama ni mdomo tu peke yake.
Sasa nyinyi niwaulize, saa hii ukiangalia mtu wa UDA na mtu wa Azimio huwezi ona tofauti. Mtu wa UDA hata akipita kwa kile kiwanja utajua tu huyo ni mtu wa UDA, kwa sababu ameparara, hajaoga, hajabadilisha nguo, hajakula lanji, anaogopa watu.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Juzi umeappoint mkubwa wa majeshi, uliappoint Inspector General, umeappoint cabinet. Mtu kukutoa ni shida, atakutana na bunduki mbali sana.
Si hawa watu wanatubeba ufala. Wacheni kutubeba ufala marafiki zetu. Wajinga waliisha Kenya.
Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake.